Leo nataka nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukakata hafu ya nguo ya kike. Sawa, tuanze na hafu alafu mengine tutaendelea nayo. Sasa hapa nguo yetu itakuwa na vipimo vya bega itakuwa ni 14, kifua itakuwa ni 37, tumbo itakuwa ni 32, hafu ni ya 14. Sawa. Sasa kitu cha kwanza tunaanza na urefu. Hafu ni 14. 14 hii hapa. Huku kwenye kuongeza wapo ambao wanaongeza nchi 1.5, wengine wanaongeza nchi 2, mwingine anaweka nchi 1 tu. Inategemeana na mtu mwenyewe, lakini mimi nimeweka hafu ni 14 hii hapa, alafu nikaweka nchi 1.5 ya nyongeza. Sawa. Baada ya hapo tunapima kifua. Kifua ni 14. 14 ukigawa mara mbili utapata 7. Kifua chetu ni 7, 7 hii iko hapa, alafu 7 hii hapa, alafu tunaongeza nchi 1 ya ziada, yani ya kushonea. Sawa. Tukitoka hapo tunapima kwapa. Kwapa la mtu linategemeana na mtu. Kwapa kabisa ni kuanzia nchi 8, nchi 8.5 hadi nchi 9. Hilo ni kwapa la mtu. Sasa tunapima kwapa. Kwapa nitapima, mimi nimeweka nchi 8.5. Kwapa hii hapa. Sasa hii nchi 8.5 tutaigawa mara mbili ambapo tutapata 4 na robo. Sawa? Ukipata 4 na robo, utakachokifanya hapo tutapiga mstari. Tutanyoosha mstari wa 4 na robo. Sasa ili upate 4 na robo vizuri huku unatakiwa pia upime hapa 4 na robo. Upime 4 na robo ambayo itakuwa iko hapa, lakini mimi nimeileta hapa chini kabisa kwenye 4.5. Sasa utanyoosha mstari hapa kwenye 4 na robo hapa. Unaweza ukafikisha mstari mwisho au ukaishia tu katikati. Baada ya hapo tunanyoosha pia mstari hapa kwenye kwapa ambao ni 8.5 nimeweka. Wewe ukitaka unaweza ukaweka 8 au nchi 9, unategemeana na mtu ambaye anavaa nguo. Sawa. Baada ya hapo tutapima. Kumbuka kutoka hapa hadi hapa hii ni kwapa. Sasa tunatakiwa tupime juu ya nyonyo, yaani juu ya nyonyo itakuwa ni wapi? Kama nilivyosema ni kwamba inategemeana na mtu, lakini mara nyingi juu ya nyonyo huwa ni kuanzia nchi 9.5 hadi nchi 10. Hiyo ni juu ya nyonyo, yani juu ya nyonyo tunaweka kwenye nchi 10. Sawa, eh? Tunaweka kwenye nchi 10. Tukishapima juu ya nyonyo nchi 10, chini ya nyonyo ni 13. Yaani pale patakapoingia hivi ni 13, tunaweka 13. Sawa, eh? Baada ya hapo, hapa ni kuelekeze vizuri hapa. Tumesema kutoka hapa hadi hapa, yaani kutoka 1 hadi 8.5 ni kwapa. Kutoka 8.5 hadi 10 ni juu ya nyonyo. Kutoka 10 hadi 13 ni chini ya nyonyo, na kutoka 13 kuja hadi mwisho huko sasa ni unakoelekea nguo. Sawa. Na tumesema kutoka 1 hadi 4 na robo ni katikati mwa kwapa. Yaani katikati mwa kwapa ndo hapa 1 hadi 4 na robo. Kwa hiyo hii 8.5 tumeigawa mara mbili. Kutoka hapo tunatakiwa tupime shingo. Shingo tutaweka, inategemeana. Shingo unaweza ukaweka 3.5. Tunaweka shingo la 3.5. Inategemeana anahitaji shingo la namna gani, anahitaji shingo pana au ni shingo ndogo. Kama ni pana unaweza ukapima hata inchi 5, hata inchi 5.5 unaweza ukaweka. Sawa, lakini kwa vile ni shingo la kawaida tunaweka inchi 3.5, alafu tunashuka inchi 4.5. Lakini hapa kwenye kushuka unaweza ukashuka hata inchi 5, unaweza ukashuka inchi 5, lakini mimi nimeshuka inchi 4.5. Sawa. Baada ya hapo tutapima kifua. Kifua chetu ni 37. 37 ukigawa mara 4 itakuwa ni 9 na robo. 9 na robo iko hapa. Alafu tutaongeza inchi 2. Inchi 2 iko hapa.
Sawa, hicho ni kifua. Na kifua tunakipimia wapi? Tunakipimia kwenye huu mstari wa kwapa. Kifua tunakipimia kwenye mstari wa kwapa. Lakini wengine wanapima kifua kwenye mstari huu hapo wa nyonyo, ila mimi nimeweka kwenye mstari wa kwapa. Baada ya hapo tutapima inchi 2. Sorry, baada ya hapo tutapima dax. Dax itakuwa kwenye inchi 4 kutoka hapa mwanzo mwa nguo hapa tumboni hapa kwenda hivi. Dax inchi 4. Hapa juu pia kwenye nini ya nyonyo tutapima inchi 4. Baada ya hapa tutapima inchi 2, tutatoa inchi 2, yani inchi 2 hapa, inchi 2 hapa, tutatoa inchi 2. Sawa? Sasa kutoka huku chini hadi huku juu wengine wanapimaga inchi 2. Sawa? Lakini mimi hapa sina haja ya kupima. Kwa sababu gani? Kuna mstari huu hapa ambao nimepima wa chini ya nyonyo pale kwenye 13. Mstari huu hapa wa 13 chini ya nyonyo yani. Huu mstari mimi ndio utanielekeza wapi wa kunini. Kwa hiyo sitopima eti hapa niweke 2, hapa sijui 2, hapana. Kwa sababu hapa nikiweka 2 mstari wa nyonyo utakuwa umebaki huu hapa. Mstari ya chini yani wa chini ya nyonyo utakuwa umebaki. Kwa hiyo hapa mimi sitopima. Hapa mimi huu mstari ndio utanielekeza nifike wapi, nije nigote wapi. Kwa hiyo hii inchi 2 yangu mimi itakuja kugota hapa kwenye mstari wa nini wa chini ya nyonyo. Sawa? Kwa hiyo baada ya hapo sasa tuanze sasa kunini sasa kuunda sasa nyonyo. Tutakachokifanya ni kwamba huu ni mstari wa dax. Huu wa dax utakuja hadi wapi? Hadi hapa kwenye kwapa mwisho. Baada ya hapo tunachora kiduara. Yaani tunachora kama kiduara hapa. Mimi ambaye natumia rula nafanya tu kupachika rula hivi. Nafanya tu kupachika rula hivi alafu nachora hadi hapa. Yaani vinakuja huu mstari wa dax unakuja unazunguka unafika hadi mwisho hapa ambao unafika hapa katikati ambako tumegawa kwapa, yani katikati mwa kwapa unafika hadi hapa. Baada ya hapo tutachora mstari kutoka hapa katikati mwa nyonyo. Hii ndo mstari wa katikati wa nyonyo, ile 10 hii hapa. Tutatoka hapa tunakuja wapi? Tunakuja hapa hapa kwenye chini ya nyonyo. Tunakuja hapa kwenye chini ya nyonyo. Kwa hiyo hapa chini ya nyonyo unaweza aidha ukapaweka kiduara au ukakata tu moja kwa moja hivi, lakini mimi nimeweka kama kiduara, yani kama kinini kidogo kisikatike moja kwa moja kama kisu, yani kama kimeweka kama kiduara kidogo. Sawa? Yani kama kimzungusho kidogo ndio nilichokiweka hapa. Sawa? Kwa hiyo tunafanya hivyo. Mstari huu unaenda hadi unafika katikati mwa kwapa, alafu hapa juu ya nyonyo inaenda hadi kwenye chini ya nyonyo, alafu inashuka kuja hivi. Hii inchi 2 ambayo iko hapa natakiwa tutoe. Sawa? Baada ya hapo tunatakiwa tupime tumbo. Kwa haraka haraka tukipima tumbo hapa, tumbo letu ni 32, 32 mara 32, 32 tukigawa 32 mara 4 tunapata 8. 8 iko hapa. Alafu tutaongeza inchi 2. Tutaongeza inchi 2 hapa. Sasa tunapokata hii nguo hatutakiwi tuikate hapa tulipoongeza inchi 2. Hapana, natakiwa tuiache tu. Unaweza ukaiacha tu ikabaki huko, utakuja kuweka baadaye, au ukaongeza hapa. Hapa nimeongeza inchi 1.5. Kwa hiyo sasa kutoka hapa kwenye hii 8 kuja hapa tutakuwa tumeongeza inchi ngapi? Tutakuwa tumeongeza inchi 3.5 ambayo itakuwa imeongezeka hapa. Sio inchi 2 tena, itakuwa imeongezeka inchi 3.5. Kwa niaba kwamba hapa tutakuja kupatoa. Sawa, iko hivyo. Tunahama, tunakuja wapi? Tunakuja kwenye shingo. Shingo kama kawaida nimesema 3.5, 3.5 huku unaweka alama kama hivi. Sawa? Baada ya hapa unachora kiduara, yani unachora kiduara. Kwa mtu ambaye mwenye rula ambazo rula za ufundi yeye hahangaiki, ni kubandika tu hapa. Hapa na hapa anabandika na anachora. Lakini kama huna nini, unahitajika uanze kuchora hivi ili kiduara kinyooke, lakini sawa. Sasa baada ya hapo utakata. Sasa tuongelee hapa kwenye shingo.